Ni holy place.
Holy place. Naam.
Kwa hivyo katika kuta zote na pande zote, katika nyumba ya ndani na ya nje kulikuwa na nini?
Kulipambwa na makerubi na makerubi na mitende.
Kulipambwa na kitu gani? Kulipambwa na makerubi. Hiyo ndio point. Nyumba ya ndani na nyumba ya hii kulipambwa na makerubi, makerubi.
Ya nje.
Hiyo nyumba ndani. Endelea kidogo.
Inasema na mitende, mtende mmoja kati ya kerubi na kerubi, na kila kerubi lilikuwa na nyuso mbili.
Na mitende. Ehe. Na kila kerubi alikuwa na nyuso mbili. Huko basi soma 20.
18. Inasema 41:20 Ezekieli, toka chini hata juu ya mlango
Aha. Aha. Toka chini hata juu ya mlango
makerubi yamefanyika
makerubi yamefanyika na mitende,
na mitende, na vivi hivi ukuta wa hekalu
na hivi ndivi ukuta wa hekalu.
wa hekalu.
Kwa hivyo makerubi yalikuwa yamewekwa nje na ndani. Tuko pamoja? Hebu rudia 17.
Ndio.
Kuna point imepotea hapo. 17.
Inasema 41:17 Ezekieli, na mpaka juu ya mlango hata nyumba ya ndani na nje na juu ya kuta zote pande zote.
Aha. Aha. Na nje. Sikiliza, sikiliza hapa. Kuna nje, nje ya nini? Ya jengo. Tuko pamoja?
Ndio, nyumba ya ndani na nje.
Nje. Pale nje. Pale nje ya hiyo ukuta. Tuko pamoja?
Na naam.
Endelea.
Na juu ya kuta zote pande zote,
Na juu ya kuta zote pande zote, nje na ndani.
katika nyumba ya ndani na ya nje
Katika nyumba ya ndani na nje kulipambwa na nini?
kulipambwa na makerubi. Makerubi.
Hebu nikuulize, ukienda mahali, ukisafiri mahali, kisha upate kanisa limechorwa malaika hapo nje, si hata wewe unastuka? Si unastuka?
Inaweza shangaa.
Si unaweza shangaa?
Ndio.
Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo Mungu aliagiza ijengwe. Kwa hivyo hata mtu akitoka Marekani, tuko pamoja, na akuje Mlolongo, saini gani anapaswa kuona ili ajue hii ni kanisa la Mungu?
Ndio. Malaika
Anapaswa kuiona wapi? Kwa mlango kwanza, kisha ione nje ya ukuta, si ndio?
kwa mlango. Ndio.
Kisha akiingia ndani ya hiyo ili ajue kanisa la Mungu.
Aione pia la Mungu.
Na akipata kitu kingine, na akipata kitu kingine kando na malaika,
Hiyo jirani.
eh? Happy Sabbath.
Happy day.
Wa Sabato. Hebu nione wale wa Sabato wako chini. Wa Sabato. Wale wa SDA wa huko. Wametoka Kilgoris. Sasa kulingana na hiyo maandiko, si ndio? Wewe unaona Kilgoris Central, si ndio? Imewekwa kitu gani kwa gate? Eh? Hawajachora kitu. Si uniinulie ile kitu yangu. Vijana si muniinulie. Inua ile kitu. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Hii lazima tuseme. Sikiliza. Ukipata kitu tofauti na kile tumefundisha ama kinafundishwa na maandiko, ujue hiyo ni kampuni ya watu. Sikiliza. Si unaonanga hii kitu? Ukifika hapo kwa gate si unaona kibao kimechorwa ile kitu? Eh? Si ni kweli? Lakini Biblia inafundisha kitu gani? Ile ya kwa? Si unaona ile ya kwanza? Unaona three angels messages. Umewahi jiuliza swali, kwa nini ile sio ile? Ama wewe uliipata tu? Uliipata tu, si ndio? Kijana yangu, habari gani? Umewahi jiuliza kwa nini si ile, kwa nini ile haiko? Kwa nini ikawekwa ile? Eh? Nitakuonyesha jioni, usiende nyumbani. Usiende nyumbani? Nitakuonyesha jioni. Yaani ukipata kitu tofauti na hiki, sikiliza. Ukikosa hii kitu, upate kitu kingine, hili si kanisa la Mungu.
Hivi ndivyo tunatambua kanisa la Mungu kutoka mwanzo. Lakini wakora wamekuja, wameingia hapa, wameingia hapa. Baada ya kuingia hapa, wakaona wana uwezo wa kubadilisha hii, wakaweka ile, wakaweka ile. Kwa hivyo ukipata ile, ujue hapo ni mvinyo ya Babeli. Ile ni kukunywa mvinyo wa Babeli. Unaambia watu wako Babeli na nyinyi mko hapo ndani. Kwa hivyo hivi ndivyo tunapaswa kutambua kanisa la Mungu la kweli. Kanisa la Mungu la kweli, katika milango yao lazima kuwe na angels. Kwa kuta zao lazima kuonekane angels. Hata sisi hatuna. Happy Sabbath. Leo yenu leo iko wapi? Mzee? Iko wapi? Iko nje. Sasa sikiliza. Mtu akiwa huko nje anaweza ona hiyo malaika. Kwa hiyo kitu mmeweka. Anaweza ona. Kwani mnaogopa? Si kuogopa. Hii ni kitu iko kwa maandiko. Tuko pamoja? Kwa hivyo wanapaswa wakipita pale nje wanauliza. Kule Athi River tuliulizwa, kwa nini nyinyi hamjaweka msalaba? Tukawauliza, mnataka kujua kwa nini hatujaweka msalaba? Kujeni basi tuwafundishe. Tukafundisha vizuri, wakashindwa, kwani hii kitu gani? Kwa hivyo sikiliza, ukipata kitu tofauti na hiki kwa kanisa yoyote, ujue silo si kanisa la Mungu. Ukipata kitu kama hii, silo kanisa la Mungu. Sasa kama silo kanisa la Mungu, utafanya kitu gani? Lazima urudi kwa misingi. Kwa misingi, si nikuonyeshe. Kumbe nabii alionyesha, maana Musa amesema Mungu atawainulia nabii kama mimi. Na huyo nabii mfanye nini?
Kama mimi.
Musikilizeni. Mungu aliinulia kanisa nabii, lakini watu wakajifanya hawamuoni huyo nabii. Siuangalie. Alituonya hivi. Nipe kitabu kinaitwa Counsels to Writers and Editors. Nipe hiyo. Nipe Counsels to Writers and Editors. Nipe 31.2 kisha uende 32.2. Soma mtumishi kwa haraka. Mungu alikuwa ameona na akaona wakora watakuja waingie, watoe hii, watoe hii, kisha waweke ile.
Inaitwa CW 31.2.
Soma tusikie.
Inasema hivi: let pioneers identify truth.
Sikiliza, anasema tuache pioneers. Pioneers ni
Waanzilishi wa imani
waanzilishi wa imani, wainyoshi
waitambue kweli.
waitambue kweli. Aha. Kwa hivyo tunapaswa kuruhusu mapioneers, waanzilishi wa imani yetu ya Kiadventista, waitambue hiyo kweli. Twende tusikie kama walitambua.
It says when the power of God testifies
When the power of God testifies
as to what is truth,
as to what is truth,
that truth is to stand forever as the truth.
that truth, anasema that truth is to stand forever as true.
As the truth.
Swali tunauliza, kama amesema hivyo, ati ukweli huo unapaswa kusimama milele kama ukweli?
Kama ni ukweli.
Sasa ndio unasimama? Ndio unasimama? Jana nilikuwa na mmoja akaniambia hao mapioneers waanzilishi walikosea. Kwa hivyo kama walikosea, hatujui ile gari inatubeba. Maana hata wao walikosea. Angalia, endelea kidogo. Anasema hiyo kweli inapaswa kusimama milele kama kweli. Twende.
No after positions, after suppositions,
No after supposition.
contrary to the light God has given are to be entertained.
Aha.
Men will arise
Anasema wanaume watainuka.
with interpretations of scripture
Wanaume watainuka wakiwa na tafsiri za maandiko.
which to them is truth,
Na hiyo wakisimama na hiyo maandiko itaonekana kama ni kweli. Ni kweli.
but which are not truth.
Anasema lakini hiyo si kweli.
The truth for this time,
Ukweli wa saa hii
God has given us as a foundation of our faith.
Mungu ametupea ukweli wa sahihi kama msingi wa imani yetu. Kwa hivyo ukweli wa sahihi ni gani?
Yetu.
Three angels Sahihi ndio iko hapa.
Messages.
Hii ni three angels message.
Hapana.
Hii ni three angels message. Hii si ni uongo. Hii si three angels message. Hata wewe ukikuulizwa hii ni three angels message. Hii ni compromise. Anasema kweli za saa hizi zinapaswa kusimama kama misingi ya imani yetu. Hii Three Angels message.
Yetu.
Ukipata kitu tofauti na hii, ujue ile sio kanisa la Mungu. Twende.
He himself has taught us what is truth.
Aha.
One will arise
Anasema mmoja atainuka
and still another
na hata mwingine
with new light which contradicts the light that God has given under the demonstration of His Holy Spirit.
Aha. Aha. Enda dot 2, 32.2.
Inasema 32.2,
Aha. Aha.
we are not to receive the words of those who come with a message
Anasema hatupaswi kusikiliza, kupokea maneno ya wale ambao wanakuja na ujumbe
that contradicts the special points of our faith.
ambazo zinakanganya points za muhimu,
Za imani yetu.
za imani yetu.
They gather together a mass of scripture
Wanakusanya pamoja mafungu mengi
and pile it as proof around their asserted theories.
na kuonyesha kama ni ukweli.
Ukweli.
Wanasanya pamoja. Sasa wanasema, si unaona hii kimsalaba, si ndio?
Ndio.
Hii msalaba. Sasa wanauliza, kwani hii iko na shida gani? Si Yesu aliangikwa msalabani? Kwani Mungu alikuwa ametupea hii? Kwa nini Mungu hakutupea hii? Kwa nini akapeana hii? Maliza mtumishi.
This inasema this has been done over and over again during the past 50 years.
Anasema hivi watu wamekuwa wakijaribu, si ndio? Wamekuwa wakijaribu hata kabla ya miaka 50, wakijaribu kuonyesha vitu ambazo si kweli. Twende.
And while the scriptures are God's word
Anasema wakati maandiko ni neno la Mungu
and are to be respected,
na yanahitaji kuheshimika,
the application of them,
the application of them, yani jinsi ambavyo tuna apply hiyo maandiko.
if such application moves one pin from the foundation, one pillar,
Sikiliza, if such, anasema if
if such application moves one pillar from the foundation,
kama hiyo application itaondoa moja ya misingi. Swali, anasema kama hiyo application itaondoa moja ya misingi, nataka niwaulize sasa, hii iliondolewa ama haikuondolewa? Wakaweka gani? Si waliondoa? Si walitimiza unabii?
no.
Si dada White alikuwa amezungumza. Anasema if such application will remove one pillar kama hii Three Angels message
From the foundation that God has given us,
from the foundation, kutoka kwa misingi ambayo Mungu ametupea.
Samahani, if such application moves one pillar
If such application moves one pillar
from the foundation that God has sustained these 50 years,
kutokana na misingi ambayo Mungu amepeana kwa muda wa miaka 50, is a great mistake.
is a great mistake. Mistake.
Na si iliondolewa?
Ndio.
Si ndio iko? Si hata dada ndugu pale amekubali ni kweli. Si umekubali ndugu yangu? Sasa anasema is a great mistake.
Mistake.
Endelea.
Inaendelea kusema, he who makes such an application
Aha. Anasema yeye anayefanya hizo application
knows not the wonderful demonstration of the Holy Spirit
hawezi akaelewa kazi kubwa ya Roho Mtakatifu
that gave power and force to the past messages
ambayo imepewa nguvu kwa jumbe ambazo zimepita,
that have come to the people of God.
ambazo zimekuja kwa watu wa Mungu. Hawezi elewa ile lugha saa hii anaelewa. Hata ukimwambia, si unaona Three Angels message, si hao unaona hao watu waliondoa nguzo za imani. Hiyo lugha hawezi elewa. Ile lugha anaelewa saa hii ni ya pesa.
Hapa hawezi jua hii, anatetea ile kwa sababu ya hiyo ndio lugha anaelewa saa hii.
Pesa.
Hii ilionywa na siangalie kama Biblia ilionya. Nipe Methali 23:10. Angalia kama Biblia ilikuwa imetuonya tusiondoe hii, na kwa nini wameondoa? Ni saa ngapi kwanza? Eh? Usichoche watu.
Saa 7 na 35.
Wacha tusome kidogo ndio tusichoche watu. Tutaendelea na ujumbe, si ndio?
Methali 23:10.
Soma.
Usiiondoe alama ya mpaka wa zamani.
Wewe soma Kizungu, Kiswahili kitaharibu.
KJV.
Ilikuwa imeonywa hata kwa Biblia. Mungu alikuwa ameona watu wanakuja kung'oa hii waweke ile. Bado hapa kuna mambo mengi hapa tunapaswa kuzungumzia hapa, ambayo bado hatujazungumzia, lakini ukikuja tena kwa neema ya Mungu lazima tuiweke vizuri.
Aya 22:28.
Inasema nipe 23:10.
23:10. Remove not the old landmark
Anasema usiondoe alama ya eh? Anasema usiondoe alama ya mipaka ya zamani
ya zamani and enter not into the fields of the fatherless.
na msiende kwa kina nani? Kwa shamba ya wale ambao hawana baba, hawana baba.
Mashamba wasio hawana mababa.
Mungu alisema tusiondoe alama ya mipaka ya zamani na tusiende katika mashamba ambayo hawana baba.
Ya zamani.
Kwani kina nani hawana baba? Si ndio? Kwani kina nani hawana baba?
Baba.
Tusiondoe mipaka ya alama ya zamani hii na tusiende katika shamba la wale hawana baba. Hawa walienda kwa shamba la wale hawana baba.
Hawana baba.
Siuangalie. Nipe Ufunuo 17. Mungu alituambia tusiondoe hii na tusiingie kwa hii, lakini watu waliingia. Ufunuo 17, soma moja. Soma moja mbili.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema,
akanena nami akisema, njoo huku,
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu.